Leo tunaenda kushughulika na only one prayer point,
Today we'll only deal with one prayer point.
under the table.
Chini ya meza.
Leo Mungu anaenda kututoa chini ya meza.
God will take us from under the table today.
Waamuzi sura ya kwanza mstari wa 6 na wa 7.
Judges 1, verse 6 to 7. We're reading from the book of Judges 1, 6 to 7.
Waamuzi sura ya kwanza mstari wa 6 na 7. Lakini Adoni-Bezeki akikimbia na kumwandamia na kumshika, wakamkata vianda vyake vya gumba vya mikono na miguu. Adoni-Bezeki akasema, wafalme 70 waliokuwa wametekwa vianda vyao vya gumba vya mikono yao na vya miguu waliokota chakula chao chini ya meza yangu. Kama nilivyofanya mimi, Mungu amenilipa vivyo. Wakamleta Yerusalemu, naye akafa huko.
Rudia tena mtumishi.
Lakini Adoni-Bezeki akikimbia na kumwandamia na kumshika, wakamkata vianda vyake vya gumba vya mikono na vya miguu. Adoni-Bezeki akasema, wafalme 70 waliokuwa wametekwa vianda vya gumba vya mikono na vya miguu waliokota chakula chao chini ya meza yangu. Kama nilivyofanya mimi, Mungu amenipa vivyo. Wakamleta Yerusalemu, naye akafa huko.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Listen to me very careful, my message is very short.
Sikiliza kwa makini.
Maandiko yanasema, lakini Adoni Bezeki huko Bezeki wakapigana naye, nao wakawapiga Wakanaani na Waperizi. Lakini nimekuonyesha mstari wa 5 ili uone huyu mtu jina lake
I've shown you verse 5 because I want you to see this person's name.
limeambatanishwa na ardhi.
It is attached to the land.
Maana yake alikuwa ana nafasi ya kiutawala,
He had a dominion,
na ile nafasi yake ya kiutawala
and his dominating position
iliunganishwa na ardhi.
was attached to the land.
Any blessing, baraka yoyote inategemea na eneo uliopo.
Any blessing is dependent on where you are,
Ndio maana hata kuna baadhi ya location Dar es Salaam hapa
because that's why there are locations in Dar es Salaam
waga inatambuliwa
that are recognized
na mtu fulani aliyewahi kupita kwenye hilo eneo,
based on a person that had been in that place.
na wengine wanapewa majina kama ishara ya heshima kwenye hilo eneo.
And some people are given names in that place in honor.
Kwa hiyo jina la eneo lina nguvu
So the name of a location has power
katika kuachilia ushawishi fulani.
in releasing influence.
Sasa huyu Adoni-Bezeki
Now this Adoni-Bezek,
kuna kitu ambacho alikitengeneza.
there is something he had created.
Alikuwa ni mtawala, lakini alitengeneza meza, na alipotengeneza meza alitafuta fingerprint, alitafuta vidole gumba, na akawatafuta watu ambao wana influence,
He was a ruler, but he created a table. And when he created that table, he looked for a fingerprint. He sought out thumbprints. And he sought out influential people.
watu wenye nguvu, watu wenye ushawishi, watu ambao ukiwaweka mahali popote kuna matokeo ambayo yatatokea.
People who had power. People who had influence. People who, wherever they went, there would be results.
Kwa hiyo yeye akaamua awachukue kwa namna ya tofauti.
He decided to take those people.
Akasema hawa watakaa chini ya meza yangu ya kiutawala, lakini kitu ambacho nitakifanya, nitakata vidole gumba vya kwenye miguu, nitakata vidole gumba vya kwenye mikono.
And he said, these people, they will sit under my table. But what I will do, I will cut their foot thumbs. I will cut the thumbs on their arms.
Maana yake hawa watu nitabeba nguvu ya utajiri wao.
Because these people, I will take the power of their wealth.
Kwa mimi kufanikiwa kwangu ni wao kukaa chini ya meza.
So my success is based on them being under my table.
Mimi kupiga hatua ni wao kukaa chini ya meza.
My taking a step is based on them being under my table.
My Bible is very clear.
Biblia iko wazi sana.
Inasema akawaweka chini ya meza.
It says he placed him under the table.
Na maandiko hayasemi kama walifanyiwa operation wakati vidole gumba vinakatwa.
And the Bible says if you were operated while your thumbs were being cut off.
Lakini nikijaribu kuangalia miaka hiyo, ina maana hawakufanyiwa hiyo operation.
But if you look in those years, they were not operated.
Ni mfalme mwenyewe alichukua upanga akakata vidole gumba.
The king himself Took a sword and cut off their toes.
Kwa hiyo watu wenye nguvu waliokuwa wamebeba maamuzi, wamebeba ushawishi, akawaweka pale Bezeki, akastawi katika Bezeki, akaendelea katika Bezeki.
The people who have power, who carried dominion, they carried influence. He placed them in Bezek and flourished in Bezek. He developed in Bezek.
Lakini anaendelea kwa sababu kuna watu wenye nguvu wako chini.
But he developed because there are people who are influential that are many powerful people are placed under tables in their lives
Watu wengi wenye nguvu wamewekwa chini ya meza na maisha yao wanaoishi is below the standard.
chini ya kiwango.
Hauwezi ukawa ni mtu mwenye nguvu kwenye eneo lolote alafu Mungu akakuweka chini ya meza.
You cannot be powerful in an area and God will place you under a table.
Hawa walichukuliwa na Adoni Bezeki.
These people are taken to Adon Bezek.
Maana yake ulikuwa ni mfumo wa kitawala katika Bezeki, kuchukua watu wenye nguvu na kuwakandamiza chini.
It was a ruling authority to take powerful people and to place them under the table.
My prayer today is very simple, is to make sure kwenye meza yoyote uliowekwa chini, you are coming out from it in the mighty name of Jesus.
Ombi langu leo ni kuhakikisha and any table you're placed, unatoka kwa jina la Yesu.
That is my prayer today.
Hilo ndio ombi langu.
That is my focus today, is to make sure Jumapili ya kwanza baada ya Pasaka, popote tulipowekwa chini ya meza na alama ya vidole vyetu gumba vikawekwa chini ya meza, lazima utoke katika jina la Yesu.
Kuhakikisha the first Sunday you should be deliberated from those tables in Jesus' name.
Kidole gumba ni signature.
The thumbprint is a signature.
Ndio maana kuna sehemu hapa nikuulize mtumishi,
That's why there are places. Let me ask you,
nchi ikitaka kujua wewe mhalifu sio mhalifu,
if the country wants to know if you're a culprit,
wakitaka kuingiza kwenye system wanatumia vidole gani?
what finger do they use to seek you out in the system?
Kidole gani?
They use your thumbprint.
Kidole ngapi?
They use your thumbprint.
Watumishi, kwani mjafikia level ya kuajiriwa kazini unaambiwa kapeleka hivi au mnakwepa kwepa? Maana pia jamani ni watumishi.
Have you never been asked for a thumbprint at work?
Okay, kidole gumba anafanyaje? Ukiwa unasafiri ili uanze kuangalia ripoti zako na passport yako, wanaangalia nini?
When they want to,
Finger nini?
they look at your thumbprint even when you want to travel.
Hem, discuss na jirani yako hapo kwamba fingerprint ndio wewe.
Discuss with your neighbor and tell them your fingerprint is your identity.
Fingerprint ndio taarifa zako.
Your fingerprint is your information.
Em jadili naye mtumishi, jadili naye.
Discuss with your neighbor.
Wewe jadili, mwambie mtumishi, hapa tunaenda kuzungumza na mambo ya fingerprint. Hii tunapoomba sasa ujue unaombea nini.
We are going to talk about fingerprints so we'll be aware as we are praying.
Nisikilize.
Listen.
My time is very short. Lakini nataka upate concept. Wakishikilia fingerprint zako hizi,
When they take your fingerprint,
hamna maisha extra ya maana utakayoishi.
there is no life that you can live outside of that.
How many times unaombea fingerprint zako?
Mara ngapi unaombea alama zako za vidole?
Mara ngapi unaombea alama zako za vidole?
How many times do you pray for your fingerprint?
How many times unamwambia tu Mungu asante kwa hivi vidole?
Mara ngapi unamwambia Mungu, thank you for these fingers?
Mara ngapi unaangalia kidole gumba chako?
How many times do you look at your fingerprint?
Unafikiria watu duniani wanaotengeneza mifumo ya kiusalama, mifumo fulani ya uendeshaji, walipofikiria mbadala wa sahihi ya mtu ni kidole gumba, unafikiri hawakuwa rohoni?
The people who create systems in the world, the world systems, when they thought of a human being, they thought of a fingerprint. They were in the spirit.
Ongea jirani yako.
Discuss with your neighbor.
Okay, hivi ukiwa umeshika noti ni kidole gani lazima kikihesabu noti vizuri?
When you're holding money, which finger do you use to count?
Kidole gani waga unawekea mate hivi? Usiteseke kuwaza sana. Hebu tufikirie katika hali ya kawaida tu.
Do not think too much.
Ukishika noti, kidole kipi kinahusika kuhesabu?
When you hold money, which finger do you use to count money?
Sasa unafikiri huyu mtawala hakuwa rohoni?
This ruler was in the spirit.
Hakuwa rohoni. Ndio maana kuna faida ya kutafuta hela rohoni alafu ije isibitike mwilini.
It is beneficial to seek out matters of the spirit before going to the flesh.
Praise the Lord. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Imagine. Mfalme anakata vidole gumba.
A king cuts off fingers, thumbs.
Nakumbuka maandiko hayasemi alikuwa anaviweka wapi, lakini nakuhakikishia alikuwa amevihifadhi.
And remember, the Bible, that I'm sure he stored them up.
Alafu wale magiant wote wako wangapi hapo?
And all the giants.
Maandiko yanasema kwenye Biblia yako. Walikuwa wangapi?
How many giants were there?
Walikuwa wafalme wangapi?
How many kings were there?
Wafalme 70.
Wafalme wangapi? Haya, hawa watu walikuwa na vyeo hawana vyeo?
70 kings. These people had positions of authority.
Walikuwa na vyeo hawana vyeo?
Walikuwa na vyeo, wana vyeo. Kumbuka kwenye utangulizi wangu nilisemaje? They're always looking for the people who they have ushawishi, influence.
Wanatafuta watu wenye ushawishi, influencing power.
Praise the Lord. Kwa wanachukua watu wenye ushawishi wanawaweka chini.
They took people with influencing power and placed them under the table.
Alafu yeye anatumia uwezo hao watu
And he used their capabilities to rule.
kuongoza. Anachukua uwezo hao watu kubadilisha hali ya maisha yake.
He took their capabilities and used it to change his life.
Today in the mighty name of Jesus, yoyote aliyesikilia alama yako ya vidole gumba, iwe ni kwenye mikono au kwenye miguu, wanaenda kuachia in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Fikiria
Think.
wafalme ili wale chakula ni paka mfalme ashibe.
Kings. For them to eat, the king had to be full first.
Si wako wapi?
They're here.
Chini ya wapi?
Under his dominion, under his dominion, under the table, under the table.
Chini ya nini? Chini ya nini? Chini ya nini? Chini ya nini? And if you go deeper kwa mfalme Adoni-Bezek, utakuja kugundua katika miungu ambayo ilikuwa inatawala kwenye ufalme wake
Na ukiangalia zaidi, among the gods that were ruling in his kingdom,
ilikuwa ni miungu ya mbwa.
it was the gods of the dogs.
My time is not enough.
Muda wangu hautoshi.
Lakini kwa nini nakwambia hivyo?
Why am I telling you this?
Ukisoma Mathayo 15
When you read Matthew 15,
kuanzia 25, 26 na 27,
from verse 25 to 27, there are discussions there.
kuna majadiliano pale. Na katika yale majadiliano
And in those discussions,
wanazungumza juu ya chakula cha watoto.
they talk about food, food for children.
Can you read it for me? Naye akaja akamsujudia akisema, Bwana unisaidie. Akajibu akasema, si vyema kukitwaa chakula cha watoto na kuwatupia mbwa. Akasema, ndiyo Bwana, lakini hata mbwa ula makombo yaangukayo mezani pa bwana wao. Sio? Bwana sawa, sio? In another language.
Katika lugha nyingine,
In another language.
katika lugha nyingine, these 70 kings,
Hawa wafalme 70 wana undergo, wanapitia changamoto ya kula chakula kinachoanguka chini ya meza ya bwana wao.
they went through challenges, eating food that fell from their master's table.
Kwa lugha nyingine, watawala wanawekwa chini ya meza, na anayeweka chini ya meza yeye hakuwa na uwezo kama wao, ila hawa waliwekwa chini ya meza ndio wanakuwa sababu ya aliyekaa kwenye meza kuweza kufanikiwa.
In other words, the rulers were placed under the table, and the one that placed them there was not as capable as them. But the people that were placed under the table were the reason for the ruler to be able to succeed.
Somewhere in your life kuna mahali umewekwa chini ya meza.
Mahali kwenye maisha yako, you have been placed under the table.
Allow the power of God leo ikutoe mahali ambako umewekwa, mahali ambako umewekwa.
Ruhusu nguvu ya Mungu to deliver you today where you're placed, from where you've been placed.
Hawa wafalme wanahesabika kuwa kama mbwa kwa sababu wanakula mabaki.
Those kings are like dogs because they eat crumbs.
Wao hawatakiwi kula the fast food.
They are not supposed to be getting first food.
Kuna vitu kwenye maisha yetu si tunapaswa kuwa wamiliki wa kwanza, lakini tunafanyika kuwa makapi, na hao wanaosababisha sisi tuwe makapi wao wananufaika kwa sababu yetu.
There are things in our lives we are supposed to be the first recipients, but we eat crumbs. The ones that cause us, the ones that benefit.
Today we cannot allow it anymore in the mighty name of Jesus. Stand up wherever you are. Muulize jirani yako, hivi vidole vyako vimekatwa havijakatwa? Unajua za mambo ya kiroho.
Ask your neighbor. Ask your neighbor, do you still have your thumbs and your toes?
Sasa kama umekaa na mke wako mwambie, wewe vimekatwa havijakatwa? Mbona mizinga yako mingi?
If you're sitting with your wife, ask her.
Ni utani tu.
It is just a joke.
Kana mume wako mwambie, mume wangu vimekatwa havijakatwa? Mbona kila siku nasemaga, huu mpango na usubiria kwanza. It's a joke. Niweke sauti vizuri. Naomba niweke sauti vizuri. Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Allow me
Niruhusu.
nitumie the voice of authority for few minutes nikutoe chini ya meza kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Najizoesha kila siku
I custom myself every day.
kukagua fingerprint zako,
To custom yourself every day to look at your fingerprints.
na hakikisha kila siku unavitamkia baraka.
And make sure every day you speak blessings on your fingerprints.
Hallelujah.
Hallelujah.
Nyosha mkono wako wa kushoto juu.
Raise up your left hand.
Just close your two eyes. And then kuwa silent. Nyosha mkono wako wa kushoto juu.
Huwa kushoto. Hakikisha umenyosha juu kabisa. And then relax. Nyosha juu kabisa. Nyosha juu. Yaani nataka nyosha juu kabisa kama ambavyo nimeushika huu hapa. Nyosha juu kabisa. Nyosha juu kabisa. Wakati nafundisha kwa dakika hizi chache zilizopita, kuna watu ndani ya mioyo yako, ndani ya moyo wako, kuna kitu kimekuwa kinakutesa sana. Nyosha mkono wako juu. The power of God is everywhere. Na kuna kile kama mapigo ya moyo yalikuwa yanaanza kubadilika. Nyosha mkono wako juu wa kushoto. Nyosha juu kabisa. Asha, angalia mikono inapata shida. See there, see there, see there. Nyosha mkono wako juu. Me just need your left hand tu. Nyosha tu mkono wako juu zaidi. Na nasikia sauti hii kwa lugha ya picha. Kuna watu wanatokea kwenye familia ambazo wazaliwa wa kwanza wote ambao walikuwa ni magiant, walikuwa wana utawala ndani yao. Witchcraft iliwahi kuwabeba, wakafa tu early. Na walipotengeneza hiyo mauti, walihakikisha wanachukua fingerprint za wale watu. Ni kweli Mungu amekuinua wewe, lakini kuna kiporo cha fingerprint, kuna kiporo cha alama za vidole. Kwa sababu hawa magiant, hawa watawala Mungu aliwaweka kwenye familia zenu, wakati wanakufa walikufa vifo vya kabla ya wakati, na walihakikisha wanachukua fingerprint zao. Ndio maana hata wewe mzaliwa wa haki umekuja tena. Mungu amekuinua baada ya muda mzaliwa wa haki, lakini kila ukijaribu kushika vitu, taarifa zako zinasomwa kwenye madhabahu fulani. Maana fingerprint ni taarifa, fingerprint ni taarifa. Kidole gumba chako, taarifa zinasomeka mahali. Kwa kuwa zinasomeka mahali, that's why you cannot go far. That's why you cannot go far. That's why hauwezi kwenda mbali. I'm here today with the voice of authority to command a battle in the mighty name of Jesus. Your father, baba yako ambaye sasa hivi ni marehemu, alikuwa ni mtawala kwenye eneo la fedha. The reason baba yako alikufa mapema ni kwa sababu alikuwa ni mtawala, na wewe ndio ulikuwa, wewe ndio mfanano wake. Ndio maana unapitia nyakati ngumu sana. Wewe ndio mfanano wake. Walihakikisha wanamuondoa baba yako ili wewe upoteze upenyo wa kukaa kwenye nafasi, wa kukaa kwenye nafasi, wa kukaa kwenye nafasi. I command now in the mighty name of Jesus. I command now, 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 I command, I command, I command. Ninaamuru sasa kila kidole gumba, kila kidole gumba, kila kidole gumba kilichoshikiliwa kwenye madhabahu za uchawi, wachawi, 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 achieni hao wafalme, achieni hao wafalme in the mighty name of Jesus. Zote mbili hizi, zote mbili zimekaa pamoja tena. Huyu hapa, leta huyu. Kule huu upande una kitu. Sorry, samahani kidogo. Nyosha kidole gumba chako juu, nyosha juu, nyosha juu, nyosha juu. Huyu hapa, unaona? Huu upande una kitu. Lete, mtoe, chomoa. In the mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus Christ. Ninaita alama ya kidole gumba.
Kidole gumba chako walipokizika, kidole gumba chako walipokiweka, kidole gumba chako walipokiweka, kidole gumba chako walipokiweka, kidole gumba chako walipokiweka. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Alama yako iko wapi? Alama ya utajiri wako iko wapi? Ninaita vidole gumba vilivyobeba alama ya utajiri, alama ya heshima, alama ya utajiri. Ninaita vidole gumba vya wale walioitwa kwenye biashara, kwenye kazi za mikono, kwenye ajira. Naita vidole gumba, ninaita vidole gumba, naita vidole gumba vya wazaliwa wa kwanza, wazaliwa wa kwanza, wazaliwa wa kwanza wa kiume, wazaliwa wa kwanza wa kiume, wazaliwa wa kwanza wa kiume, na matumbo ya uzazi yaliyobeba wazaliwa wa kwanza wa kiume. Ninaita wazaliwa wa kwanza, wazaliwa wa kwanza kwenye eneo la utumishi, kwenye eneo la utumishi, kwenye eneo la utumishi. Naita wazaliwa wa kwanza kwenye eneo la uzaliwa wa kike, ule uzao wa kike, uzao wa kike kwenye familia ambao ndio wazaliwa wa kwanza kwenye hiyo familia, lakini wamekandamizwa kwa vidole gumba vyao kushikiliwa. I command now, I command now, out in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Sema kwa jina la Yesu Kristo, hiki kidole gumba changu ni wapi kilikowekwa chini ya meza? Sema ni cha mkononi na mguuni. Ni wapi wameweka chini ya meza? Ile nafasi yangu ya kuwa mtu mwenye nguvu, mtu mwenye ushawishi, mtu mwenye kusikilizwa, mtu mwenye maamuzi, mtu wa kukanyaga mahali ambako Mungu umetaka nikanyage, lakini wao walitoa cha mguuni ili nisikanyage kwenye maeneo ambayo Mungu nataka nikanyage. Sema walishughulika na kidole gumba changu cha mguuni ili nisikanyage mahali ambako Mungu nataka nikanyage. Sema damu ya Yesu, damu ya rehema ishughulike na kidole gumba cha mguu wa kushoto, kidole gumba cha mguu wa kushoto, damu ya mwana kondoo, damu ya mwana kondoo, damu ya mwana kondoo, damu ya mwana kondoo, damu ya mwana kondoo ishughulike na kidole gumba changu. Kuna mahali natakiwa nikanyage na nikanyaga. Taarifa zangu zinene mema, zisinene mauti, zinene mema. Kidole gumba ulikatwa kwenye ulimwengu wa roho na damu ilitoka. Leo kila eneo ndani ya nchi yangu ambako mema hayazungumzwi, mema hajaambatanishwa kwangu, leo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kile walichokifanya wakati wanakata kidole, kila matamko, kila sadaka, kila sadaka, kila sadaka, kila sadaka walioitoa wakati wanakata kidole gumba, leo kwa damu ya Yesu ubatilishwe, ubatilishwe kila kilichofanyika kwenye kidole gumba leo. Kila umaskini, kila umaskini, maisha ya chini ya kiwango, maisha ya chini ya kiwango, kila umaskini na kila maisha chini ya kiwango yaliyowekwa kwenye kidole gumba leo, ukombozi mkuu, ukombozi mkuu, ileba leo, ukombozi mkuu. Kuna kitu kinafanyika kwenye kidole gumba chako. Just relax. Kuna watu hapa Nyinyi level yenu ni ya kupenya kwenye miji mikubwa. Lakini walikamata vidole. Walikamata vidole. Walikamata vidole. Walikamata vidole. Kuna watu hapa level yenu sio ya kijiji. Kuna watu hapa viwango vyenu sio vya mkoa, vya wilaya. Ni level ya mikoa na mikoa. Ili taifa libebe taarifa yako. Ili taifa libebe taarifa zako. I command hao wa level hiyo, hao wa level hiyo, wa level hiyo. Alafu amewekwa chini ya meza. Hawaonekani mahali popote, hawajulikani mahali popote, hawajawahi thibitishwa mahali popote. I command now, watoke chini ya meza. I command now, watoke chini ya meza. I command now, watoke chini ya meza. CV yako itoke chini ya meza. CV yako itoke chini ya meza. CV yako itoke chini ya meza. CV, CV, CV. Kuna CV zinatoka. Kuna CV zinatoka chini ya meza. Kuna CV zinatolewa. Kuna CV zinatolewa. Kuna CV zinatolewa chini ya meza. Kuna usajili wa makampuni unatoka chini ya meza. Kuna nyaraka zako zinatoka chini ya meza. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. I command now, I command now, I command now. In the mighty name of Jesus. Sema kila taarifa yangu ambayo inahusiana na kidole gumba changu cha kwenye mguu ambayo imesababisha nifichwe mahali chini ya meza, leo kwa jina la Yesu, kila meza iliyonificha leo natoka, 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 leo natoka. Komanda, sema natoka, sema natoka, natoka. Kumbuka mguu ndio unakanyaga. Sema kwa jina la Yesu kuna umiliki wangu. Sema kwa jina la Yesu kuna umiliki wangu, kuna umiliki, kuna umiliki wangu. Kuna mahali nilikanyaga wakachukua nguvu yangu. Kuna mahali nilikanyaga, ndio maana waga naota nikiwa kwenye hilo eneo, iwe ni kwenye lango la ndoto. Leo natoka, leo natoka, leo natoka. Kila eneo la dhamani, kila eneo la dhamani ambalo waga naota, leo natoka. Umiliki wangu leo toke. Command now, command, command. Speak a word. Command. Umiliki wako utoke. Command umiliki wako utoke. Command umiliki wako utoke. Command umiliki wako utoke. Command, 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 command. Command umiliki wako utoke. Command umiliki wako utoke. Command, command. Kuna ofisi ushawahi fanya kazi, walichukua kidole gumba cha mguu, wakachukua kidole gumba cha mkono. Kuna mahali ulisoma, waliona nguvu yako ya ushawishi, waliona nguvu yako, kuna kitu walikifanya. Leo tunachukua vya kwetu, hatuwaombi, tunavichukua vya kwetu, tunavichukua vya kwetu, na majina yetu yanatoka kwao, na majina yetu yanatoka kwao. Tunachukua vya kwetu, tunachukua vya kwetu, tunachukua vya kwetu. Chukua cha kwako, beba cha kwako. Tere baba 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 baba. Under the table, si mahali petu. Chini ya meza, si mahali petu. Chini ya meza, chini ya meza, chini ya meza, sio mahali petu. Ziko wapi kazi zetu? Ziko wapi biashara zetu? Uko wapi utumishi wetu? Pambana, pambana, pambana. Pambana kwa Damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, roho ya damu ya Yesu, roho ya ufufuo, roho ya ufufuo, roho ya ufufuo. Hatua zetu, hatua za kazi zetu, hatua za kampuni zetu, hatua za watoto wetu. Fight, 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 fight. Yesu, ulitununua kwa damu ya thamani. Yesu, ulitutafutia uraia wa mbinguni kwa gharama kubwa. Tuko hapa Yesu, wameshika vidole vyetu tena gumba, wamevikata kwa maumivu, wameviondoa kwa maumivu. Yesu mwana wa Daudi, hey, Baba Saka, nenda kwenye makaratasi maofisini, nenda kwenye maeneo ya biashara, nenda kwenye maeneo ya familia. Yesu, nenda Yesu. Hiki ndicho nilichosikia leo, ya kwamba vidole vyetu vinatoka. Hiki ndicho nilichosikia leo, ya kwamba vidole vyetu vinatoka. Hiki ndicho nilichosikia leo, ya kwamba vidole vyetu vinatoka. Kendarama, sema kwa jina la Yesu. Sema yoyote mahali popote anayetumia alama yangu ya kidole, nyosha mkono wako juu wahukumiwe. Sema neema ya Baba ihukumu leo, ihukumu leo, ihukumu leo, ihukumu leo. Maisha ya kuishi kwa masalio, masalia, masalia. Sema yale masalia, mabaki yasiyofaa yameambatanishwa na hatua zangu. Kwa nini mimi? Na kwa nini ni leo nigundue? Hii ni ishara kwenye ulimwengu wa roho ya kwamba saa yangu ya kutumikishwa imefika mwisho. Sema kila masalia, kila masalia yaliyokuwa yanaachiliwa kwenye maisha yangu hayatakuja kwenye njia zangu tena, hayatakuja kwenye njia zangu tena, hayatakuja kwenye njia zangu tena. Sema najitenga. I disconnect myself, I disconnect myself, I disconnect myself na kila masalia. Disconnect, jitoe, jitoe, jitoe. Hatutaki era ya masalia hapa, hatutaki makampuni ya masalia hapa, hatutaki utumishi wa kimasalia hapa, hatutaki kazi za kimasalia hapa. Mabaki sio ya kwetu, makombo sio ya kwetu. Yeah! Ya baba baba baba, ya baba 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 baba. Taraba taraba taraba, terama ndaramaya, kendara masoka, korobo sabaya, kandara masika, shandara masiba, korobo saba, kerimanda. Masalia si sehemu yangu, masalia si sehemu ya watoto wangu. Kataa masalia, kataa maisha ya masalia, kataa hela ya kimasalia, kataa, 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 kataa. Nasema Bwana aliruhusu uolewe, usiishi maisha ya masalia. Ile uwezo ulioko ndani yako wa kuwa mke uweze kuonekana, uweze kuwa na uchumi, uweze kuraba saba. Mungu aliruhusu uwe mume, maana alijua wewe si wa masalia. Komanda baya, Mungu aliruhusu uwe kijana, maana alijua. Mungu alikupa watoto, maana alijua. Ibatarabana, ibabababa, sharabaya, kerea, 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 kerea. My Jesus, my Jesus, my Jesus, Jesu, Jesu, Edos, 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 Edos. Maisha ya watu kukutreat as if you are nobody. Maisha ya watu, any treatment ya watu wanaokupa as if wewe ni mkimbizi, as if you are nobody. Ninaweka nukta, maana wewe sio masalia. I command masalia, I disconnect masalia, yatoke kwenye njia zangu, yatoke kwenye njia zako. I command. Huyo hapa ambaye aombi. Today is your day. Today is your day. Today is your day. Today is your day. Sema kwa jina la Yesu, maisha ya masalia sio ya kwangu. Sema kwa jina la Yesu, kuna vitu vilitakiwaga vije kwangu vya kwanza. Hapo wewe kidole chako gumba kielekeze kwenye moyo wako. Hapa wewe ndio wa maana. Sawa? Sawa. Sema kwa jina la Yesu. Wewe usijali mvua. Hii mvua ndio ishara mojawapo kwamba sisi tumebarikiwa leo. Sema mimi hapa. Tamka jina lako mara tatu. John Christopher Sembatwa, tamka lako wako. John Christopher Sembatwa, John Christopher Sembatwa. Sema kwa jina la Yesu. Kuna mambo mengi yalipaswa nifikie kwangu nikiwa wa kwanza, lakini maisha ya kuwekwa chini ya meza vikanitengenezea utaratibu wa vitu vingi vinanikuta karibia na mwishoni. Leo nachomoa jina langu, nachomoa jina langu kwenye fahamu za watu, kwenye ofisi za watu, kwenye kila kona ya nchi hii, kwenye kila kona ya dunia ambako limewekwa wa mwisho au karibia wa mwishoni. Sema leo nachomoa jina langu. Sema jina, tamka jina lako. John Christopher Sembatwa, njoo kwenye nafasi. John Christopher Sembatwa, njoo kwenye nafasi. John Christopher Sembatwa, njoo kwenye nafasi. Sema kwa jina la Yesu, kila nilichokipoteza nilipowekwa wa mwisho, leo nakichukua, leo nachukua kila cha kwangu kilichotekwa nyara kwa kuwekwa masalia, leo nakichukua. Wakati wa kuchukua, kuna walinzi wanataka wakusumbue. Sema, enyi walinzi wa hiyo madhabahu, enyi walinzi wa kwenye hilo eneo, ninawajia kwa jina la Yesu, ninawajia kwa jina la Yesu, kila cha kwangu. Walinzi wapige au walinzi shughulika nao, au walinzi, au walinzi wawe ni simba, wawe ni nyoka, wawe ni chui, shughulika nao. Command out, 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 command out. Kuna mafaili yanaachiwa, Kuna barua zinaachiwa, kuna mafaili yanaachiwa, kuna barua zinapitishwa, namba yako ya simu inaachiwa, email yako inaachiwa. Command out, command out. My Jesus, my Jesus, my Jesus, command out, command out, command out. Hey. My Father, here we are, Lord. Here we are, my Father. Here we are, my Jesus. Here we are today, Lord. Mindaramanda. Walinzi wanaanguka. Walinzi wanaanguka. Yale majoka yanakimbia. Wale askari wa magereza wanatoka, wanatoka, wanatoka. Kendaramanda, kendaramanda, ke yeah, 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 yeah. Delelele, karababa, katarababa. Command, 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 command. Sema kwa jina la Yesu, kila nguvu ya madai ambayo imekuwa inatumika kuniweka chini ya meza, sema Yesu ulisema ukiinuliwa wewe kutoka kwenye ardhi utavuta walio wengi. Sema naiita nguvu ya ufufuo inivute nitoke chini ya meza. Au in agreement, au in agreement. Nakupa dakika 3 nitakuingiza kwenye hii prayer. Hata kama muda wote ulikuwa umekaa kimya, make sure hii unafanya. Hata kama ulikuwa umeketi, make sure kasoro ambao wako mbele Mungu anawahudumia, make sure umesimama. Bwana Yesu asifiwe. Hebu kila mtu akae kwenye kiti. Tunaifanya very prophetic. Just sit where you are. Sit where you are. Na mimi naomba kiti. Hata mlioko mbele, rudi kwenye nafasi zenu. Tunafanya kinabii. Sawa? Wewe amini tu. Na utakayeamini kuna siku utashuhudia. I assure you on this. Are we in agreement up to now? Maisha yoyote duniani, vita ipo kwenye kunyanyuka. Hata ambaye anaonaga amenyanyuka katika wakati sahihi, unaweza kukuta alishacheleweshwa sana. Tunaenda kuomba very short prayer. Alafu nikisema nyanyuka, tunanyanyuka huko tukaendelea kuomba, sawa? Sasa hiki ni kiti, ni mfano tu wa mtu ambaye amewekwa chini ya nini? Chini ya nini? Ya meza. Wewe ambaye unataka kukaa chini ya meza usinyanyuke. Sawa? Ila for us we have to stand up. Sawa, hata wa kamera tafuta kiti. Set kamera yako vizuri. Hii ni muhimu. Everyone sit where you are. Nyosha kidole gumba chako kile cha mkono wa kushoto. Na huu mguu wako wa kushoto tanguliza mbele. Huku ndo kuna vita huku. Sema kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Yesu alisema ukinyanyuliwa wewe juu kutoka chini kwenye ardhi, ya kwako ilipita kipimo, maana ilikuwa ni kabulini. Ukasema ukinyanyuliwa wewe utanyanyua wengi, utanyanyua wengi, utanyanyua wengi, utanyanyua wengi, utanyanyua wengi.
Na mimi leo kwa jina la Yesu, kile kiti changu ambacho napaswa nikae, kiwe tayari. Kila aliyeshikilia nafasi, aliyeshikilia kwenye kiti changu, na atoke kwa jina la Yesu, kwa nguvu ya ufufuo, na atoke. Command them to come out from where you belong. Waambie watoke kwenye kiti chako. Waambie watoke kwenye kiti chako. Waambie watoke kwenye hiko kiti. Waambie watoke, waambie watoke. Command them, command them, command them, command them kwenye utumishi. Command them kwenye biashara zangu. Command them, command them, command them. Command them, command them, command them, command them, command them, command them. Command, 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 command. Command, command, command. Command, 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 command. Nguvu za madhabahu zenye chuki kwenye maisha yako, waliochukia uchumi wako, walioichukia nyumba yenu, worobo sakabata, leo unatoka, leo unatoka, nafasi yako inaachiwa, kiti chako kinaachiwa, kiti chako kinaachiwa, kiti chako kinaachiwa. Sema kwa jina la Yesu, leo ni Jumapili yangu ya mwisho ya mwezi huu wa robo mwaka, lakini ni Jumapili yangu ya kwanza baada ya ufufuko wa Yesu. Sema na hesabu mpaka 9. Ninapoenda kunyanyuka, ninapoenda kunyanyuka, ninatoka kwenye ile meza. Sema kwa mara ya kwanza. Mimi nakuwa nasema toka kwenye meza, utasema in Jesus my name. Toka kwenye meza. Mara ya pili toka kwenye meza. Mara ya tatu toka kwenye meza. Mara ya nne toka kwenye meza. Mara ya tano, mara ya sita, ya saba, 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 ya nane, nane, ya tisa. Stand up, nyanyuka, nyanyuka. Korobo sakapata. Sema nimetoka kwenye ile meza. Sema nimetoka kwenye ile meza. Sema sitakaa kwenye masalia masalia. Sitakaa kwenye mabaki mabaki. Sitakaa kwenye hayo magumu. Elebasaka, korobosaka, taramandorobosa. Tamka neno. Bado dakika 2. Tamka neno, tamka neno. You are coming out, you are coming out. Tamka neno, you are coming out. You need power, you need power. Once you come out, you need power. I speak power. I speak power. I speak power. I speak power. Pokea. Karabasa. Sharaba. Korobosa. Korobosa. Listen to me, church. Biblia inasema kuna watakatifu waliokuwepo kwenye ardhi, kwenye makaburi. Yesu alipofufuka na wao walitoka makaburini. Au Biblia yako inasemaje? Walitoka hawakutoka? Walitoka hawakutoka? Biblia yako inasemaje wapendwa? Walitoka hawakutoka? Maana yake hawa waliwekwa chini ya meza makaburini, waliondoka kabla ya wakati. Na maandiko yanasema wakatoka kwenda kila mahali. Leo hii kwa jina la Yesu Kristo ninasema umetoka chini ya meza na nenda kila mahali palipo na portion yako. I declare, go everywhere, go everywhere, go everywhere. My Bible inaniambia, Biblia yangu inaniambia, Biblia yangu inaniambia, Biblia yangu inaniambia hivi, walikuwepo wengi kaburini watakatifu, lakini wakati ulipofika Yesu alipotoka, na wao walitoka watakatifu, wakaenda mahali pao, kila mtu na eneo lake. Na mimi nakutuma leo, umetoka chini ya ardhi, umetoka chini ya meza, nenda kwenye eneo lako, nenda kwenye eneo lako, nenda kwenye eneo lako, nenda kwenye eneo lako. Listen to me. Wale watu Walihitaji evidence ya kuambia watu ya kwamba Yesu ndo katutoa, na watu waliweza kuwakimbia, walionekanika kama ni misukule, lakini evidence ya matokeo waliorudi nayo, kila walichokuwa wanasema Mungu alikuwa anafanya. Ninakutuma leo, popote utakapokanyaga, neno lako litakuwa sheria. Katikati yao watakusikiliza, katikati yao watakupa nafasi, katikati yao watakusikiliza, na utakuwa na kithibitisho, utakuwa na uthibitisho. Receive more evidence, receive more evidence, receive more evidence. Listen to me. Kuna watu Mungu anaenda kuwatumia kutatua matatizo sugu kwenye maeneo mbalimbali. I'm telling you, kuna watu tunaenda kukaa na wakuu wa nchi, si kwa sababu ya CV yoyote, bali ni kwa sababu ya CV ya serikali ya mbinguni, ya kwamba leo vidole gumba vya miguu na kwenye mikono vimetoka chini ya meza, vimetoka chini ya meza, vimetoka chini ya meza. Sifa ya mbwa duniani ni kula chakula ambacho ni marudio, makombo, mabaki. Mimi nakutuma baada ya leo, nenda kaishi katika daraja la kwanza. Are we in agreement? Are we in agreement? I speak powerful resurrection. Ikupeleke kwenye daraja la kwanza. In everything, in everything, in everything. Kwenye kila eneo, kwenye kila eneo. Listen to me. Kuna siku rais wa nchi anaitwa Daudi alisitisha kila kitu Ikulu, akaita watu wake, akawaambia, niambieni ukweli. Je, kuna yoyote aliyekaa chini ya meza kwenye nyumba ya Sauli nimtendee my Jesus? Father, it is my prayer today, Lord. It is my prayer, Father. Daudi anasema, je, kuna mtu yoyote aliyesalia? Mefiboshethi alikuwa ni kilema, hakuna aliyekuwa anamwangalia kwa makini. Na unajua kwa mjomba hakunaga urithi, alikuwa anakaa kwa uncle. Uncle anaweza akapokea mahari, lakini hawezi akakupa urithi. Daudi akasema, sikilizeni Ikulu, leo sinywi chai, leo sili chochote, paka aliyesalia aje. Watu wakashangaa msafara wa mfalme, wakasema msafara unaenda wapi? Wakashangaa mkuu wa usalama wa jeshi la Daudi naye yuko barabarani. Wakasema leo kuna nini? Wakashangaa mkuu wa majeshi na wa polisi, wakashangaa wanaenda. Walipofika kwa mjomba wakasema there's any person in this house. Mjomba akawa na kigugumizi, ghafla akawapeleka kwenye chumba cha kuhifadhia vitu. Huyu Mefiboshethi hakuwekwa kwenye chumba kizuri, aliwekwa store, akachukuliwa kutoka store, wala hakubadilishwa mavazi. Breki ya kwanza akupitishwa popote, akaenda kwenye meza ya mfalme, na mfalme akasema, utakaa na mimi hapa na nitakupa posho ya daima, na kila mali ya baba yako na mali ya babu yako utarudishiwa mara mbili zaidi. Ninatangaza kwa mamlaka niliyopewa. It is my prayer, it is my prayer today. It is my prayer. Kuna sauti itasikika mahali ya kwamba yuko John Sembatwa, weka jina lako. Kuna nani aliyesalia hapa?
Ambaye warobosaka manda ke karabababa kandaramando, nasema ukatambulishwe kila mahali. Kuna bosi atakuja ofisini atasema, nani amekaa miaka 10 hapa hajaongezewa mshahara? Nani kakaa muda wote hapa hajapandishwa cheo? Ofisi ya HR watajiumauma, lakini watakutaja, watakutaja, watakutaja. Jina lako likatajwe, jina lako likatajwe, biashara yako ikatajwe, wewe ukatamkwe. In the mighty name of Jesus. Nyosha mikono yako miwili, ishara ya kupokea. I want to drop the microphone. Lakini Mungu ananiambia, ni nani aliyesalia katika lile eneo? Nimpe furaha ya daima. Listen to me. Hautalia tena. Hautalia tena. Hautalia tena. Hii siku Mefibosheti hakulia tena. Na kilema alichokuwa nacho akabebwa. Nasema na mapungufu na madhaifu ulionayo ambayo wao wameyatumia kukupiga nayo, utanyanyuliwa upelekwe, utanyanyuliwa upelekwe, utanyanyuliwa upelekwe. In the mighty name of Jesus. I'm here to tell you today, any case you have, tatizo lolote ulionalo, hautalia tena, hautalia tena, hautalia tena, hautalia tena, hautalia tena, hautalia tena. No more tears, no more tears. Hautalia tena. You know, after today, kuna njia ambazo kila ukijaribu kupita ilikuwa haiwezekani, na waliokutangulia washa hapa haiwezekani. Kuna siku Yesu alienda mahali, mapepo yakamwambia, umekuja kutufanya nini sisi? Kumbe yale yalikaa njiani siku zote yakifunga uchumi wa watu. Yesu alipotokea, wenyewe waka apologize, alafu Yesu akawatupa kwenye nguruwe. Listen to me today. Kuna watu wanaenda ku apologize, lakini wewe utapita kwenye hiyo njia. Wewe utapita kwenye hiyo njia. I'm so happy today kukuambia ninaona rekodi mpya ikipitishwa na wewe. Ninaona rekodi mpya ikiandikwa na wewe. I see the new record. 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 I see my new record. I see my new record. Sema naiona rekodi yangu mpya. Sema naiona rekodi yangu mpya. Naiona rekodi yangu mpya. Nisikilize hii ya mwisho. Kabila la Benjamin waliwekwa chini ya meza, hawakuruhusiwa kuwa wafalme. Lakini kuna siku punda alipotea. Listen to me. Maybe kuna kesi imekuleta hapa leo kanisani. Mimi ni Samuel ambaye alimwambia Sauli na ndugu yake ya kwamba yule punda unayemtafuta amekwisha patikana. Whatever you coming for it today, it is done for you. Whatever you coming for it, kila kilichokuleta leo imekuwa kwako in the mighty name of Jesus.
Alafu akawaambia twendeni tukakae kwenye meza. Akawaambia twendeni tukakae kwenye meza. The reason ya kuambia twendeni tukakae kwenye meza ni kwa sababu kabila la Benjamin walikuwa hawaruhusiwi kuwa wafalme. Alafu kumbe Mungu alishaandaa maelekezo. Paja ni chakula cha heshima. Paja ni chakula maalum kikawa kimeandaliwa kwa ajili yao. Alafu wakala kwenye meza. Nisikilize, Mungu amekutoa chini ya meza na amekuweka leo kwenye kiti chako na chakula kipo kwa ajili yako. Hautakosa fedha, ndio ishara yake. Hautakosa chakula, hautakosa mavazi, hautakosa. Alafu Samuel, mzee Samuel akamwambia, wakati wa mapambazuko nitakuchukua. Ilipokuwa mapambazuko, Sauli kijana mwenye nafasi na kusudi kubwa duniani akawa Benjamini wa kwanza kumiminiwa mafuta na mtu aliyetokea kwenye kabila la Yuda anaitwa Samuel. Alipomiminia mafuta akamwambia nenda. Kwa ishara nyingine, ninasubiria siku yako ya uapisho, lakini kama ni ufalme tayari nishakupa. I change your name, I change your name. Nabadilisha jina lako, nabadilisha status yako. I change your status, I change your status, I change your status. Pokea cheo kipya, pokea cheo kipya, pokea cheo kipya. Take it now, take it now, take it now. Oh, bobo sangaraba, cheo kipya, cheo kipya. Bwana Mungu akubarikie na akulinde. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Baada ya hapa kutamkia ulinzi wa kila mahali unakoenda. Hata nyayo zako za miguu hawatachota. Hata ukucha wako hautatoka. Hata nywele zako hawataziataka. Hata kwenye ndoto hawatakushambulia. Baada ya hapa kakae kwenye mashangilio zaidi. Ukamfurahie Bwana neema yake. I speak protection. I speak protection. I speak covering. I speak covering of the Lord, covering of the Lord, covering of the Lord. And the grace of all times. Naiweka wakfu wiki hii. Baraka zote tulizotamkiwa siku ya leo zikakae na sisi. Kwa jina la Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Wiki yote hii yote iko mateka kwa Bwana. Amen.